Karibu katika dimba la kimichezo ndani ya UhondoTV, tukikuletea na kukuhabarisha yale mengi ambayo yamejiri katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga na Simba walikuwa ugenini wakikipiga. Yanga ilicheza kunako katika majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo alikipiga na Mamelodi Sundowns, lakini Yanga akitoka kwa penati 2-3, jambo ambalo liliwatupa nje, huku Simba ikicheza kunako katika majira ya saa 5 usiku kunako katika dimba la Cairo International wakikicheza na Al Ahly. Na kufuatia mchezo huo, Simba ikatolewa na Al Ahly kwa jumla ya bao 2-0, jambo ambalo limewanyima tiketi timu ya Simba kusonga mbele. Huku tukirudi katika mechi iliyopigwa Mamelodi dhidi ya Yanga, ambapo Yanga ilitolewa kwa penalti 3-2, ikiibua mjadala kwa mashabiki na wadau wa soka nchini, hii ikiwa ni kufuatia bao la Yanga lililokataliwa walilokuwa wamelifunga, kwani lilikuwa ni goli, hali iliyopelekea kuibua hisia za wanafamilia na wadau mbalimbali wa kimichezo zinazoonyesha kutokukubaliana na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo, hali ambayo imemwibua naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kwa jina la Mwana FA kwa kuzungumza na viongozi wa Yanga. Katika ukurasa wake wa Twitter akiandika kuwa nimetoka kuongea na viongozi wa Young Africans na tumekubaliana wanaiandikia CAF kulalamika kuhusiana na goli la wazi lililokataliwa. Haitabadilisha matokeo, lakini angalau tuweke kumbukumbu sawa, na ikithibitika hata mwamuzi achukuliwe hatua stahiki. Lile lilikuwa ni goli halali. Naye mbunge wa Nzega Hamisi Kigwangalla naye akaandika, hivi sasa VAR ni ya nini kama inaweza kuvurunda namna hii? Halima Mdee, huyu ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye akiandika, this reflect how corrupt football is. This match was fixed. Ridhiwani Kikwete yeye akiandika, that's my sister. Na mdau mwingine wa soka ambaye ametoa maoni yake katika mitandao ya kijamii ni Stefan Julius, yeye akisema Yanga inaweza kukata rufaa CAF kupitia kifungu cha sheria za mpira za CAF kuhusu utawala wa upangaji wa matokeo. Kama ikithibitika ni kweli, basi timu iliyoshinda itagawanywa matokeo na kupewa timu pinzani. Na shauri viongozi wa Yanga, tumieni kanuni. Na hivyo ndivyo hali ilivyo katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa soka hapa nchini, hasa kwa mashabiki wa Young Africans, wanafamilia na kwa uongozi wa Young Africans kuona kile kilichofanyika katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi hawakutendewa haki. Kwa haya na mengine mengi, na kusiendelea kufuatilia UhondoTV.